Na mtazamaji wa Ukaguzi TV, basi tunapenda kukukaribisha tena katika kipindi chetu hiki ambacho kinapatikana katika mtandao wa YouTube kwenye ile mtandao wetu wa Ukaguzi TV. Karibu sana basi uweze kuendelea kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na shughuli ambazo zinafanywa na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, ofisi ambayo basi kiongozi wake ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Bwana Charles Kichere. Tunaye Bwana Sylvester. Sylvester yeye ni mtumishi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Leo Sylvester anakuja na habari ambayo sio tu ni habari kubwa kwa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, bali ni habari kubwa katika taifa la Tanzania, lakini pia katika dunia. Usitoke basi, endelea kufuatilia ujue ni habari gani. Kabla hatujaendelea mbele zaidi, nipende kumkaribisha Bwana Sylvester. Kwanza kabisa aweze kujitambulisha, upate kumfahamu Sylvester ni nani, anafanya kazi kitengo gani katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, lakini yapi basi ni majukumu yake. Sylvester, karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Ukaguzi TV.
Asante sana, asante sana.
Basi mtazamaji angependa kufahamu kwamba kwa majina yako matatu ni nani na unafanya kazi kitengo kipi? Ueleze pia uzoefu wako wa kazi za ukaguzi ni zipi? Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Liberatus Sylvester Kahere, ni mkaguzi wa mifumo. Nimeajiriwa katika ofisi hii ya Taifa ya Ukaguzi mwaka 2020 na niliwekwa katika kitengo cha TSSU. Nipo katika unit ya IS Audit. Kwa hiyo majukumu yangu ya kila siku ni ukaguzi wa mifumo, kuhakikisha kwamba ifanye kazi kulingana na jinsi ambavyo inapaswa kufanya, ifanye katika usahihi na iwe na efficiency ambayo inatakiwa.
Asante sana mtazamaji, basi umemsikia vizuri kabisa Bwana Sylvester akiendelea kuelezea basi mambo mbalimbali, lakini kubwa ambalo amekuja nalo hapa Ukaguzi TV ni lile ambalo ni la kidunia, sio la kitaifa au la kitaasisi, ni la kidunia, lakini limeanzia ndani ya taasisi. Kwa faida ya mtazamaji, nafasi ya ngapi umeipata katika wale 10 ambao wengine wako katika mataifa mengine mbalimbali, Marekani, Singapore, India na kadhalika?
Kwa saizi nimekuwa certified na certification ambayo inaitwa Certified Ethical Hacker Master, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye nimequalify katika maeneo ya usalama wa mifumo na mitandao kwa upande wa written na upande wa practical. Unapokuwa umefanya mtihani wa written pekee, unasema kwamba umefuzu katika mambo ya usalama wa mifumo, lakini wao walianzisha mitihani mingine kwa maana ya kumpima mtu katika maeneo mbalimbali, kwa maana ya uwezo wa kueleza na kutambua mambo ya kiusalama na uwezo sasa wa kuyafanya yale mambo ya kiusalama practically. Kwa hiyo ukiwa uko certified na mtihani huu wa kawaida wa written unaitwa Certified Ethical Hacker, lakini unapokuwa umefanya mitihani yote miwili unapewa cheti ambacho wanakuita wewe ni Certified Ethical Hacker Master. Kwa mimi ni mdukuzi mbobevu ambaye ninatambulika sasa na ulimwengu kwa maana ya kwamba niko certified practically katika kufanya mambo ya udukuzi.
Lakini udukuzi Bwana Sylvester, ule ni udukuzi wa kudhibiti, sio ule wa kuiba, wa kuhakikisha unapambana na wadukuzi ambao wanaweza wakaiba taarifa za serikali, taarifa za taasisi.
Ni kweli, ni kweli. Yes. Ni kweli.
Bwana Sylvester, tunakushukuru sana.
Asante sana, na nitashukuru nikiitwa wakati mwingine kwa ajili ya kuwaelimisha.
Asante sana Bwana Sylvester. Mtazamaji wa Ukaguzi TV, basi kwa leo tunaishia hapo. Tulikuwa naye Bwana Sylvester. Tutamkaribisha wakati mwingine ili tukae naye basi chini aweze kutueleza kwa undani zaidi kuhusiana na masuala haya ya usalama katika mitandao, udhibiti wa viashiria au athari za kuingilia mitandao na kuweza kuiba taarifa. Basi nakushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kutufuatilia katika Ukaguzi TV, lakini pia tupo katika Instagram, Twitter na tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali. Nyuma ya kamera basi yuko Bwana Sefu Mdoe pamoja naye Sakina Mfinanga ambao wameleta kipindi hiki maalum. Na kutakia siku njema na endelea kuwa nasi.